Zake. Kuna tofauti ya sabato ya Mungu na sabato zake. Sabato zake huyo ni nani? Sio Mungu anasema nimekomeza sabato yangu. Nyinyi Waislamu hata ni wakuhurumia. Yaani hawa ni watu wa kuhurumia, si uongo. Sababu wewe ukisikia andiko, hata mtoto wa nasari atajua kwamba inaitwa sabato zake, si ya Mungu. Sasa niulize, tunazungumzia sabato zake ama sabato ya Mungu? Kutoka 28. Msizungumzie sabato zake, tunazungumzia sabato ya nani? Sikia hiyo, wacha kucheka. Hapa ni maneno ya Mungu inasomwa, si mchezo. Twende 28.
28. Ikumbuke siku ya Sabato
Ikumbuke siku ya sabato.
uitakase.
Ndiyo, ehe, ndiyo.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba, sabato ya nani?
Bwana
Na wao wanazungumzia sabato ya nani?
yake
Hey, hii ni vitu mbili tofauti. Tunazungumzia sabato ya nani? Ya Bwana. Sasa yeye akakuja na hoja yake akasema kulingana na Luka 18:1, akaisoma akaambia msomaji wangu nisomee Luka 11. Luka 11 inasema, akamwambia mfano, imempasa kumuomba Mungu siku zote. Wacha na nyinyi mnaombaga mara tano. Wakristo wanaomba hata mara 20 hata 100. Sababu wanasoma kile, wanaomba kila wakati. Siku zote tunaomba. Hata saa hivi vile tumekuwa hapa tumeomba. Kesho tutaomba, saa 2 tutaomba, saa 3 tutaomba. Tunaomba Mungu siku zote.
Zote.
Lakini siku ya ibada ndiyo tunazungumzia, siku ambayo watu wanafaa kufanya ibada, si ya kuomba. Siku ya kufanya ibada ni gani? Wale ambao walikuwa kwa Biblia walifanya ibada yao siku gani? 13:44 Matendo ya Mitume. Sijui hao nao ni Wayahudi. Soma hiyo
13:44 inasema, hata Sabato ya pili
Matendo ya Mitume inasemaje? Hata sabato ya pili
watu wengi karibu mji wote
watu wengi karibu mji wote.
wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Ehe. Kumbe watu ambao walikusanyika wasikie neno la Mungu siku gani?
Siku ya Sabato.
Na hao wanaenda lini? Friday. Sasa Friday nani aliwaambia kama mjapotea? Hao wanakusanyika siku ya Sabato, nyinyi mnaenda Friday. Tuulize Qur'ani, mnafaa kufanya hivyo ama mnakosea? Nipe hiyo Qur'ani tafsiri ya Baruani 16:124. Hiyo hata mmekosea. Qur'ani yenyewe bila Biblia inasema mmekosea. Hamfai kwenda Friday, mnafaa kwenda Jumamosi. Naomba usikie hiyo
16
16:124 Qur'ani.
inasema hivi, hakika siku ya Sabato,
Ndiyo. Hakika siku ya Sabato ate nini?
Jumamosi, Jumamosi,
Kumbe Qur'ani nakubali siku ya Sabato ni nini?
Jumamosi,
Kumbe si Friday. Haya, nipe mchuzi wake hapo. Hawa ni watu wa kuhurumia. Qur'ani wameshindwa kusoma msikitini, alafu wanakuja kwa Biblia. Wewe na kazi mtaweza wapi? Soma hiyo.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Ndio. Hey. Yaani Qur'ani inasema sio kuitukuza lini?
Ijumaa na wakaacha Jumamosi, wamekataa Ijumaa, Jumamosi,
Hey. Na wao wamefanyaje? Wametukuza gani? Wakaacha nini? Shida hata nyinyi si Waislamu. Ni Waislamu badia. Hawa ni Waislamu badia kwa sababu Waislamu original hawawezi wakaitukuza Ijumaa wakaiacha nini?
Jumamosi.
Jumamosi. Kwa nini? Kwa nini? Akasoma kitabu cha Warumi 13:8 akasoma nusu. Hawa watu ni wajaja. Wakati wa Kristo hawa watu wanatoa maandiko hebu nukuu, wanasoma nusu. Hapo chini wanajua kuna mchumari, wanatoka bio. Soma hapo.
13:8 Msiwiwe na mtu chochote
Ndio. Msiwiwe na mtu chochote.
isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Ndio. Ehe. Ampendaye mwenzake. Nipe habari.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Usizini, usiue, usiibe. Ndio. Ehe. Gani? Hey. Yaani amri zote za Mungu zinazungumzia upendo. Kama wewe unampenda Mungu, hawezi ukafuja amri za Mungu. Kama wewe unampenda jirani yako, hawezi ukafuja amri za Mungu. Sasa tumuulize Yesu, wewe Yesu, kuhusu amri za Mungu unawaambiaje Wakristo pamoja na Waislamu ambaye wamekusanyika Kapsabet 19:17 aya yake ya kitabu cha Mathayo.
19:17 inasema hivi, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Mathayo inasemaje? Ndio. Ndio.
Aliye mwema ni mmoja,
Aliye mwema ni mmoja.
lakini ukitaka kuingia katika uzima
Sasa hapa ndiyo kwenye pointi yangu. Yesu anawaambia watu wote wako Kapsabet, Ukitaka kuingia katika uzima, zishike nini?
Zishike amri, amri za Mungu.
Amri za nani? Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anataka kwenda mbinguni ama anataka kupata uzima lazima ashike nini?
Amri.
Amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine.
Usiwe na miungu ila mimi.
Amri ya pili,
Usifanye sanamu ya kuchonga.
amri ya tatu,
Usijitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
amri ya nne.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Kumbe wale ambaye wanataka kwenda mbinguni hata amri ya nne hawafanyi nini?
Hawavunji.
Ambaye inasema waikumbuke siku gani?
Ya Sabato.
Na Waislamu wamekubali hiyo siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi, sio Ijumaa.
Sio lini? Sio Ijumaa. Hata sijui mada ya leo ni kama imekwisha. Ama mnaonaje nyie? Ni kama imekwisha, amemaliza. Sasa tunazungumzia nini? Kwa sababu tulikuwa tuzungumzie siku ya Sabato ni lini. Amesema ni Jumamosi, alafu akatumia andiko kwa Biblia ati ya kwamba ilibadilishwa ikawekwa siku nyingine. Sijui kwa nini hukutoa Friday hapo. Ina ya Waibrania. Twende hapo.
4:4 Waibrania.
Unafikiri Biblia ni Qur'ani? Hapana, Biblia ni kitabu ambaye kimeongozwa na Roho Mtakatifu, na kwenye Waislamu roho hamna mteja. Soma hiyo.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba.
Ehe. Ndiyo. Teremka ya 7 hapo hapo. 7.
Aya 7.
Ndiyo.
Aweka tena siku fulani,
Ameweka siku fulani.
akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonena tangu zamani.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Leo. Kumbe ile siku fulani ambayo imewekwa katika Daudi inaitwaje?
Leo
Leo. Sasa kwa nini hamkutoa andiko Friday inaitwa leo? Mimi nataka nitoe andiko siku ambayo inaitwa leo ni gani? 16:25 kitabu cha Kutoka. Vipi nyie?
16
Unafikiri hapa mnakuja kuleta elimu ya msikitini? Hakuna. Soma hiyo.
16 ngapi?
25 Kutoka.
Inasema 16:25.
Ndiyo.
Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo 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 ni Sabato.
Musa akasema, haya kuleni hiki leo. Leo. Leo ni lini? Kumbe ile siku inaitwa leo ni gani?
Ni Sabato.
Na wamesema ni siku gani hiyo? Wamesema hiyo Sabato ni siku gani? Nyinyi hawa Waislamu bwana, ni wa kuhurumia. Mwalimu wangu akashindwa kufika Waibrania 4:9.
Naam.
Fika hapo. Alijua hapo akifika kuna mishumari.
Inasema
Ama nini kilikuzuia usisome hapo? Soma hiyo.
basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ndio. Kwa nani? Ukisikia jina imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, imebaki raha ya Sabato kwa watu gani?
Wa Mungu.
Wale wanakataa Sabato si watu wa nani?
Si wa Mungu.
Wale ambao wana Sabato ni watu wa nani?
Wa Mungu.
Hawa si watu wa Mungu vile unawaona hapa. Una kabisa. Mwalimu wangu, sasa tunaelekea sisi, nafikiria ya kwamba tunafuata maandiko, si maneno ya Abubakari amekuja.
Naam.
Oh, unajua kuna mtu alianzisha, akaanzisha SDA, alikuwa mwanamke choko. Hiyo maneno umetoa hapo. Unajua maneno ya akili yako itakubidi upelekee Waislamu msikitini. Hapa tunataka vitabu. Hiyo vitabu ulisoma ukaona hivyo, nini kilikuzuia kubeba? Na unaona tumebeba sisi na magonia, hata zingine ziko hapa. Wewe kilikuzuia kubeba nini? Ukuja hey, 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 akili yako tutaweka bado tusome. Mwalimu wangu akasema ya kwamba tumebeba masipika.
Naam.
Hii masipika Biblia imebeba imekubali tubebe kwa sababu hatujakuja kuuza mtumba nayo. 58:13 Isaya, sikia hiyo.
58.
Kama tungebeba tukuje tuuze mtumba, hiyo ndio ingekuwa dhambi. Lakini hii tumekuja kukuhubiria, tumekubaliwa, sikia hiyo.
58:13.
Ndio.
Wewe unasikia nakungoja.
Nakugoja nini? Hiyo maandiko umekuja hapo umeandika kwa karatasi kafika mahali kakuja ukaanza. Unajua sikujua umeishiwa hapo vile nimekaa. Soma hiyo.
Inasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuzifanya njia zako mwenyewe.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Njia zako. Kumbe ile kazi ambayo tumekatazwa kufanya ni ye, lakini ya Mungu tunafaa.
Yetu tunafanya ya Mungu.
Hii ni ya nani? Chunga sana. Alafu akakuja akasema, oh, unajua msikiti sisi tunafungua kila siku, nyinyi mnafungaga Sabato, mnafungaga kanisa mpaka Sabato. Sio sisi tulisema, ni Mungu alisema. Enda ukamuulize 46:1 Ezekieli. Alisema
46:1 inasema
Ezekieli. Huyu jamaa naona tutambatiza hivi karibuni huyu.
Bwana Mungu Bwana Mungu asema hivi,
Ndio. Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani
lango la ua wa ndani lielekeao upande wa mashariki litafungwa siku 6
ndiyo litafungwa siku sita za nini?
za kazi, lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
Ehe, litafanyaje? Na sisi tunafunga siku ngapi?
6 ya 7.
Tunafungua ya ngapi? Kwa sababu ni nani alituambia?
Mungu.
Sasa nyinyi kujeni mtoe andiko mliambiwa mfungue. Yaani unajua hata angalau angekuja, unajua ukiwa mhubiri mzuri unaweza ukaweka mada ukahubiria watu ya kwamba yani ile siku yako umekuja kuhubiria watu Friday, Mungu akaweka kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii. Lakini wewe umekuja Sabato, oh, sijui sasa umesaidia watu nani? Baadaye umekuja tu umetoka hata tu bure. Mwalimu wangu 62:9 Qur'ani.
Naam. 62:9.
Qur'ani. Sasa hii siku ambayo unasikia hawa Waislamu wanasema ati ni siku ya ibada, urogo. Na kama kuna Muislamu leo anasema siku ya Friday ni ya ibada, akuje atoe hapa. Sikia hiyo, soma hiyo.
62:9.
62:9.
Enyi mlioamini,
Ni Waislamu wanaambiwa na Qur'ani, enyi mlioamini Waislamu,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
kukiadhiniwa mkisikia adhana Allahu Akbar,
siku ya sala, siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
ndio muende msikitini mutaje Mwenyezi Mungu na acheni biashara,
na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua.
ndio.
Na itakapokwisha sala,
Na itakapokwisha sala,
tawanyikeni katika ardhi,
hebu simama. Hiyo siku ya Friday wanaambiwa waende waombe, waswali, swala ikiisha wafanyeje?
wafungue maduka
Alafu nasikia wakihubiri, oh, mnaambiwa na nani muhubiri huko? Siku ya Friday msihubiri, mswali peke yake.
kuswala peke yake,
Swala ikikwisha mfanyeje?
wenda
Na wao wanaenda kuhubiri.
ati mawaidha.
Ndio nakwambia hawa watu ni Waislamu bandia. Waislamu original hakuna. Mama, wachana wale watu.
Mwalimu anasema tumalize, anasema tumalize.
Suma hawa watu akikuja atamaliza kwa walaha zake. Si iko hapa Qur'ani, kwani kuna mahali naenda? Kuja umalize. Mwalimu wangu, hiyo ishapatikana ya kwamba siku ya Ijumaa ni ya kwenda kusali, alafu unafanyaje?
Naam, unaenda biashara.
Sasa tuulize, siku ya ibada ambayo inafaa kuwa ni ibada peke yake ni gani? Qur'ani 7:163. Yaani Qur'ani mmeshindwa kusoma kwa msikiti, tunakuja kuwasomea kwa muadhara. Inna lillahi. Mama, wachana na hawa watu, tunakupoteza wewe. Wewe kwanza ni mwanakwaya mzuri sana. Sawa hiyo?
Inasema Saidi ameteta hapa hata sisikii.
Ndio.
Inakuwaje?
Ehe.
Anaanza mambo ya mtu hapa.
Ah, kwetu maneno ya mta hakuna.
Inasema,
Inasemaje?
na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria ya
Ndio. Aha. Ndio. Walikuwa wakifuja sheria ya nini?
Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu,
Ndio. Ehe. Ndio. Kumbe siku ya Jumamosi wameambiwa wafanye nini?
ibada peke yake.
Hiyo andiko unatoa kwa kitabu gani?
Qur'ani hii hapa,
Siku ambayo watu wanafaa kufanya ibada ni gani?
Jumamosi.
Sasa hata mnataka kitu gani? Ukianza kwa ule tubatize huyo, tubatize huyu, tubatize huyu. Kwa sababu hawana maandiko. Wakija hapa utawasikia, oh, ni ya Israeli, oh, ni ya Israeli. Sikumkuja mtoe Friday, mumeambiwa mfanye ibada. Mnalalamika nini? Sasa madakika sindano ni chungu, kuvumilia ndio kupona. Hapa kiti imekuwa chungu. Yaani dakika 20.
Dakika 2 mwalimu.
Dakika 2 inatosha kumbatiza Abubakari. Mwalimu wangu, sasa tunaangalia kwenye Biblia.
Naam.
Akakuja akatoa 13 13, kitabu kinaitwa Nehemia, lakini hakufika 15, fika 15 wewe.
13 13.
Yeye amesoma 13 13, mimi nataka usome 15 kwa sababu Waislamu kazi yao ni kusoma maandiko juu ya chini hawasomi.
15 inasema, siku hizo naliona katika Yuda watu wengine waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato, na wengine waliochukua miganda na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo, walioleta Yerusalemu siku ya Sabato.
Inasemaje? Siku hizo ndio. Ndio. Safi. Ndio. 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 Safi. Aha.
Nami
Nami Nehemia.
nikashuhudia juu yao siku Ile waliouza vyakula.
Aha. Ndiyo. Maliza.
Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato, na mumo humo wa Yerusalemu.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Twende. Safiri.
Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda,
Ndipo nikagombana. Nehemia hakukubaliana na hiyo, walifanya, lakini ilikuwa wanafanya dhambi. Akagombana nao, akawaambiaje?
nikawaambia, ni neno baya gani hili mnalofanya ninyi na kuinajisi siku ya Sabato?
La kufanyaje? Kumbe kufanya kazi siku ya Sabato ni kuinajisi nini?
Siku ya Sabato hakufurahia
Nehemia hakufurahi, na hawa wanafanya kazi siku gani?
hiyo hiyo.
Haya, Mungu awabariki.
Tuifanyie kazi hapa. Ezekieli 46:1 akawachia juu,
Ezekieli 46:1 inasema, Bwana Mungu asema hivi, lango la ua ndani
inasema nini? Ndiyo, ehe, ua la ndani si wa nje. Ehe,
lielekeao upande wa mashariki
ielekeayo katika upande wa mashariki
litafungwa siku 6 za kazi,
itafungwa katika siku 6 ya kazi.
lakini siku ya Sabato litafunguliwa, na siku ya mwezi mpya litafunguliwa.
Ndiyo, twende kazi. Na siku ya mwezi mpya itafanya nini? Twende kazi chini.
Naye mkuu ataingia kwa njia ya ukumbi wa lango lile upande wa nje, naye atasimama karibu na mwimo wa lango.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Nao makuhani wataitengeneza sadaka yake kuteketezwa
Wao wako na sadaka kuteketezwa huko. Mwalimu, endelea.
na sadaka zake za amani, naye ataabudu penye kizingiti cha lango, kizingiti cha lango
Ndiyo, ataabudu katika nini? Na hao wanaabudu ndani ya nini?
ya kanisa.
Ya kanisa. Sasa vipi? Au kuona hiyo aya?
Allahu Akbar.
Kizingiti cha mlango nitakana ukae hapa kwa kizingiti cha mlango, lakini yeye anaingia ndani.
Wanazidi kuvunja.
Mwalimu, 20:12 Ezekieli.
20:12 ya Ezekieli nayo inasema hivi, inasema
Ndiyo. Ndiyo. Hey.
haya tena naliwapa sabato zangu
Hey. Ndiyo. Naliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
ziwe ishara kati ya Mungu na wao.
wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani,
Kwa hivyo nyumba ya Israeli waliomwasi Mwenyezi Mungu wapi?
jangwani, hawakwenda katika amri zangu, wakazikataa hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda.
Twende kazi. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na sabato
Hey.
zangu walizitia unajisi sana,
Safi. Kwa hivyo sabato walitia nini?
unajisi.
Kwa hivyo sabato ikawa ni chafu.
Ndipo nikasema nitamwaga hasira yangu juu yao jangwani, ili niwaangamize,
Hey. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwaga hasira yao jangwani.
ili niwaangamize.
Ndiyo mwalimu, hebu tuangalie Mwenyezi Mungu alipoleta hasira yake kwa wana wa Israeli nini?
Naam.
5:78 Qur'ani. 78.
5:78 Qur'ani inasema hivi,
Ndiyo. Ndiyo.
5:78, Bismillahir Rahmanir Rahim,
Hey. Safi.
inasema walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli
Hey. Walilaniwa miongoni mwa wana wa Israeli, walilaniwa na nani?
kwa ulimi wa Daudi na wa Isa bin Maryam.
Kwa ulimi wa Daudi na Yesu mwana wa nani?
Maria.
Sasa wewe kuona hiyo. Kwa hivyo hawa Mayahudi walilaaniwa kwa sababu hawakushika amri ya Mwenyezi Mungu. Mwalimu, hiyo ni Qur'ani.
Naam.
Biblia Yoshua 7:12.
Yoshua 7:12 inasema hivi, inasema
Hey. Inasema nini? Hey. Ndiyo.
ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Ndiposa ndiyo hawawezi wakasimama mbele adui zao.
wakawapa visogo adui zao, kwa sababu
Ndiyo. Ndiyo. Hey. Hey.
wamelaaniwa,
Kwa hivyo wana wa Israeli kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia walifanywa nini?
wamelaaniwa.
Yeye ni mwana wa Israeli.
Mkenya huyu, Kikuyu.
Mwalimu, hebu tupige 16:124 Qur'ani.
Naam.
Hiyo Al-Muntakhab hiyo aliyocheza nayo.
16
16:124 Qur'ani. Mkono wa paka babu.
16
16:124 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim inasema hivi,
Safi? Hey.
hakika wale wasioziamini aya za Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu hawaongozi njia ya kheri, kwani wenyewe hawataki, basi watapata adhabu iumizayo.
Ehe. Ndiyo. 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 Soma hii Qur'ani nyingine hii.
Hii
Barwan hiyo 16:124 chini aliyochezea hapo.
inasema hivi 114
124.
124
16:124 chini yake kuna maelezo hapo.
inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Wala si kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kuwa ni kukhtilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu
Endelea. Ndiyo. Ndiyo, walikhtalifiana kwa sababu vile Ibrahim alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya. Endelea.
kama wanavyodai Mayahudi,
Kama wanavyodai Mayahudi.
kwani kuharamishwa kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi,
Kwa hivyo waliharamishiwa wasifanye nini?
kazi siku ya Jumamosi wakafanya kazi,
Na wao wakafanya nini? Au kuona hiyo? Endelea chini.
ndiyo siku ya Sabato
Ndiyo siku ya Sabato walifanya nini?
walifanya kazi,
Na Mungu hataki wafanye nini?
wafanye kazi.
Kwa sababu huyu mwalimu alisema ya kwamba siku ya Sabato inafaa ya kwamba watu wafanye nini? Kazi. Sasa tunauliza Mungu. Mungu, ikiwa huyu atafanya kazi, Kutoka 35:1-2.
Kutoka
35:1-2, ikiwa tutamwona amebeba spika, Mungu anasema nini katika Biblia?
35
Moja. Kutoka.
inasema hivi: Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuambia maneno aliyohusia Bwana ni haya, kwamba muyafanye.
Safi. Ndiyo. Ndiyo.
Fanyeni kazi siku sita,
Fanyeni kazi siku sita.
lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa, kustarehe kabisa kwa Bwana, sio kufanya kazi.
Ndiyo. Ni sabato ya kufanya nini? Si ya kufanya nini? Ndiyo, endelea.
Mtu yeyote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo
Kama huyu akifanya kazi katika siku hii afanywe nini? Kwa hivyo inafaa wewe uwawe, bwana usiniangalie.
atauawa. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Inatakana uuliwe. Mwalimu, 20:20 za Ezekieli.
Naam, 20
20 za Ezekieli.
inasema hivi, 20:20 Ezekiel inasema
Ndiyo. Ndiyo. Mkono wa paka babu.
20:20 Ezekiel inasema zitakaseni sabato zangu,
Ndiyo. Zitakaseni sabato zangu.
zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndiyo.
Lakini watoto hao waliniasi, hawakuenda katika amri zangu
Watoto hao walimuasi nani? Kwa hivyo hao walimu wameasi nani? Mwenyezi Mungu.
Mungu, wala hawakuzishika hukumu zangu kuzitenda, hukumu za Mungu.
Wala hawakuzishika nini? Sasa vipi? Haukuona hiyo mwalimu?
Naam,
Hebu piga 31:31 ya Yeremia.
31
Maadamu amevunja sabato, Mungu anasema nini? 31:31 Yeremia.
inasema hivi, 31:31 Yeremia inasema,
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli,
Ndiyo. Siku zinakuja, asema Bwana, atafanya agano jipya na wana wa nini?
nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba atafanya agano nini?
Jipya wa Israeli.
Na wana wa nini? 4:4 Waibrania.
Waebrania 4:4 inasema hivi, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Ndiyo. Ehe. Kwa hivyo Mungu baada ya kufanya agano jipya na wana wa Israeli akanena siku ya saba mahali fulani hivi, sawa?
Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote.
Mungu alistarehe siku ya saba. 62:9 Qur'ani. Yaani leo ni leo hapa.
62,
9 Qur'ani. Mungu amebadilisha kipigo.
enyi mliamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Enyi mliamini. Safi. Ndiyo. Ndiyo.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Ndiyo.
Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ehe.
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
Ndiyo. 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 Ehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu baada ya kusema ya kwamba wasiweze kufanya kazi, wakavunja ile ahadi. Mwenyezi Mungu akabadilisha kwamba fanyeni kazi, lakini ikifika tu mkisikia adhana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wacheni mwende kumtaja Mwenyezi Mungu. Sawa? Mwalimu, tulia babu.
Naam.
Shindani kiingia tulia. Si hapa walimu wako. Leo ni leo. Mwalimu, Jana alisema kwamba Muhammad si mtume, sawa?
Naam.
Lakini leo anatumia kitabu gani?
Qur'ani.
Aliyopatiwa nani?
Mtume Muhammad.
Sasa tumuelewe vipi leo?
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Mrongo huyo.
Huyo mrongo. Jana alisema kwamba Muhammad si nani?
Si mtume.
Lakini leo anatumia kitabu gani?
Ya Muhammad.
Kwa kuthibitisha kwamba Jumamosi ni nini? Ni Sabato. We vipi? Yaani hakuna watu waliochanganyikiwa kama hawa.
Haya, muda wako umeisha.
Utaandikwa na watu rika yako. Tuko pamoja? Haya, ndugu yetu, kuhusu Sabato, kwanza nimeona ndugu zetu Waislamu hawana shida na Sabato na hawajatupia siku nyingine. Kwa hivyo Waislamu, haleluya, hawana nyingine wala hata hawatakuwa nayo. Haya, ndugu yetu ametoa katika Ezekieli 20:20 akasema ya kwamba wale waliasi na walipoasi walipewa adhabu, na walipopewa adhabu, na akatoa andiko ya kwamba Wayahudi wamefanya nini? Wamelaaniwa na wamepewa adhabu. Hata nyinyi mko katika hiyo kulaaniwa. Msomaji, hebu tuangalie 2:65.
Na
Tuangalie kama hii adhabu iko kwa Wayahudi peke yao au iko kwenu. Tena akatoa andiko akasema waliosikadhibisha aya za Mungu watapewa adhabu kali. Ametoa hapa aya yake nikimsikia, nikaandika hapa. Haya, sikia uone kama mtapona. Haya, twende.
kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Wale walioasi miongoni nyinyi Waislamu ni wana waasi. Walioasi miongoni mwenu nyinyi. Haya, twende.
katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Unaona, si wameasi Jumamosi?
Basi
Hapana, hapana, msomaji, wameasi kwa sababu gani? Hawataki Jumamosi, na andiko limetolewa. Wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi wakafanywaje?
tukawaambia.